Katika eneo la Iten, kaunti ya Uasin Gishu, mchakato wa kupambana na ufisadi unazidi kutokota, huku seneta wa eneo hilo Kipchumba Murkomen akimnyoshea kidole cha lawama kiongozi wa CORD Raila Odinga na kusema kuwa ni lazima kamati ya uhasibu wa pesa za umma PAC ambayo inaongozwa na mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo imwite Raila Odinga kujibu maswali kuhusu madai hayo.
That we have allocated to the counties. Nimekuja kusema those loud-mouthed Public Accounts Committee members like John Mbadi must be investigated, and the motive behind cover up that they are covering up the investigation on Anne Waiguru. And those people must be held accountable.
Wakati huo huo, Murkomen ametaka kuchunguzwa kwa baadhi ya wanachama wa kamati hiyo, hasa mbunge wa Suba John Mbadi, ambao wanasema mienendo yao inatiliwa shaka na kudai kuwa magavana wa CORD wanahofia kunyimwa tiketi ya chama kuwania ugavana ikiwa hawatampa Raila pesa.
The worst nightmare wako nayo ni kulipa party leader yao Raila Odinga kumaintain yeye kama party leader ya CORD, kwa sababu pesa za county ndio zinatumika kufanyia siasa ya Raila Odinga.
Swala la kukithiri kwa ufisadi humu nchini linazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Swali ni je, serikali inawajibika? Nipe nikupe baina ya wabunge wa CORD na Jubilee linaendelea kukumba vita dhidi ya ufisadi, huku Wakenya wakizidi kungoja kujua kuhusu ufisadi serikalini. Hassan Farah, Citizen Nipashe Wikendi, Nairobi.